The other one is good on something, they help each other.
Now, a section of youth have come to the defense of National Government Affirmative Action Fund, NGAAF CEO Roy Sasaka, condemning the attempt of ousting him from office. The youth claim the allegations of squandering more than a half a billion shillings of the NGAAF kitty are malice and politically instigated. They have urged those politicians involved to allow EACC to conduct the investigations instead of politicizing the whole issue, which is baseless.
Musilale, lale lale, vijana musilale, bado mapambano, mapambano, mapambano.
Vijana Kenya. Harambee. Vijana Kenya. Sauti mikono inakuwa hapa.
Roy Sasaka alipokuwa CEO wa National Youth Council, kazi yake ilionekana, utendekazaji wake ulionekana, kazi aliyofanya iko na evidence, na tunajua hiyo ndio ilifanya ikasababisha akateuliwa kuwa CEO wa National Government Affirmative Action Fund.
Tumesema tunataka kusimama na Roy. Hizi vitu za kupinga vijana ni vitu tumesema tutakubali. Roy hawezi tolewa na sisi kama vijana tutakubali. Kama ni EACC wafuatilie njia itumiwe ya haki, ukabila hatuwezi kubali iletwe ipiganishe vijana.
Tumekuwa na changamoto sana ya kwamba vijana katika taifa la Kenya wanapopata ajira, tunaona kwamba kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanataka kuleta chuki, wanataka kuleta noma ili kuumiza vijana na kuwanyanyasa. Tunapinga unyanyasaji. Tunapinga unyanyasaji.
Elders from Wajir have cautioned former Deputy President Rigathi Gachagua against promoting